Naam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV. Karibu katika Mshike Mshike. Mimi ni Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika Yanga Sports Club wamefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi kwenye uwanja wa KMC kabla ya kuondoka hapo kesho kuelekea Lubumbashi DR Congo kuivaa TP Mazembe katika mchezo wa kundi A utakaochezwa Jumamosi hii. Hassan Hemedi Mvula ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kikosi cha mabingwa wa soka Tanzania Yanga wakifanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kabla ya safari yao kuondoka kuelekea Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mji wa pili kwa ukubwa katika nchi ya Demokrasia ya Kongo. Na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shaabani Kamwe anatueleza taratibu na mpango mzima wa safari.
Leo kikosi cha Young Africans kinafanya mazoezi yake ya mwisho hapa kwenye uwanja wa KMC na ni mazoezi ya mwisho kwa upande wa Tanzania kabla ya kuanza safari siku ya kesho kuelekea Kongo, Lubumbashi, ambako tutakwenda kucheza mchezo wetu wa tatu wa hatua ya makundi ya CAF Champions League. Tukiondoka kesho, maana yake tutakuwa pia na siku mbili za kufanya mazoezi tukiwa Lubumbashi kabla siku ya mchezo haijafika, kwa maana ya siku ya Jumamosi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, asilimia 90 ya wachezaji wote ambao tuko nao hapa wako fit. Wachezaji ambao wamebakia na train peke yake ni Aziz Andabwile peke yake, lakini wengine wote wako fit na mwalimu anaweza kuwa na option kubwa ya kuweza kuwatumia kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo kubwa niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, nafikiri mmeona kundi kubwa la wenzetu ambao jana wameanza safari ya basi, mashabiki zaidi ya 70 wametoka hapa Dar es Salaam wanaelekea Lubumbashi kwa ajili ya kuisupport klabu yetu. Hii inaonyesha kwamba Young Africans haijakata tamaa na bado hatujayumbishwa kabisa na matokeo ya michezo miwili yaliyotangulia. Tunaamini nafasi ya kupambania point 12 ipo, na imani yetu sisi kama wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu Young Africans iko kwenye kundi hili la wachezaji.
Yanga inataraji kushuka dimbani katika dimba la Stade DTP Mazembe Kamalondo, Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiripoti kutoka hapa KMC, mimi ni Hassan Mvula, Azam Sports.
Beki wa kulia Israeli Patrick Mwenda leo Jumatano ameanza rasmi mazoezi akiwa na klabu yake mpya ya Yanga Sports Club kwenye uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Mwenda amejiunga na Yanga kwa mkopo akitokea Singida Black Stars na ataanza kuitumikia timu ya wananchi pindi dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa.
Tumefanya ongezeko la mchezaji mmoja kwenye dirisha dogo la usajili ambao itafunguliwa hivi karibuni. Tumemchukua mchezaji Israel Patrick Mwenda kutoka Singida Black Stars, mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi zote mbili za ulinzi pembeni kwa maana ya kulia na kushoto, lakini ziko nyakati anaweza kutumika pia kwenye mstari wa ushambuliaji. Tumemchukua Israel kwa mkopo kutoka Singida Black Stars mpaka mwisho wa msimu huu. Tunaamini ni nyongeza nzuri na itakuwa na impact kubwa kwenye klabu yetu katika msimu huu mashindano ambao tuko nao.
Kwa mujibu wa taarifa inasemekana na Kevin Nation. Je, hizi taarifa zake zikoje?
Hapana, ni tetesi tu za mitandaoni, lakini mpaka ninavyozungumza hapa hakuna ofa yoyote, hakuna mazungumzo yoyote kati ya Young Africans na Singida Black Stars kumhusu mchezaji Kelvin Nashon. Mchezaji pekee ambaye tulizungumza naye na tuliongea na mchezaji mwenyewe ni Israel Patrick Mwenda, na kwa sababu ya mchaka mchaka wa mashindano tumeshakamilisha jambo lake na leo amekuja kuanza session pamoja na kikosi. Lakini kuhusu Kevin, mpaka ninavyozungumza sasa hivi hakuna mazungumzo yoyote ambayo amefanyika.
Ali Kamwe huyo ofisa habari wa klabu ya Yanga akizungumzia kuhusiana na hilo la Israel Mwenda. Lakini sasa naungana na Ramadhani Mbwaduke kwa ajili ya kuweza kulitazama hili. Karibu tena Ramadhani Mbwaduke.
Asante sana. Kwema kabisa
Ulikuwa hapa kwenye build up, kwa hiyo si mgeni machoni mwa watazamaji wetu.
kabisa kabisa.
Umetoka kutazama taarifa hii ambayo nimetoka kumfahamisha mtazamaji wetu muda mchache uliopita, Israel Patrick Mwenda kujiunga na wananchi Yanga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni habari ambayo imekushtua?
Haijanishtua sana, imenishtua kidogo. Imenishtua kidogo kwa sababu Singida Black Stars walimchukua hivi karibuni. Matarajio ni kwamba yeye ni miongoni mwa nyota ambao watawezesha Singida Black Stars kutimiza mipango yake, lakini tunajua kule kuna kina Ibrahim Imoro na kadhalika. Hajapata nafasi ya kucheza sana kwa sababu kwenye ligi msimu huu amecheza mechi 6, amecheza dakika 378. Kwa maana hiyo hatumiki kihivyo. Lakini wakati huo huo, wakati akiwa bora, miongoni mwa nyota bora tulionao kwenye nafasi hiyo nchini hivi sasa, naye yumo. Yanga wanamhitaji.
Kwa sababu Yanga hivi karibuni imeonekana Shadrack Isaka Boka.
Tuangalie namba zake jinsi ambavyo zinaonekana hapo. Tukianzia hapa, alianzia Simba, alifunga goli moja, assist hakuna katika msimu wa 2022 23, mechi 8, dakika alizocheza 651 Lakini si vibaya Mbwaduke akatupitisha tena katika msimu wa 23 24, lakini 2024 2025.
Kabisa. Yes, nilianzia hapa nipoeleza Singida Black Stars ndo kama hivyo tunavyoona, lakini kwenye Simba msimu huo wa 23 24 tunaangalia hapo mechi 15 dakika 853, maana yake alicheza mechi nusu za msimu kwa sababu msimu ni mechi 30.
Mechi 30.
Lakini katika msimu wa 22 23 inaonekana alicheza mechi 8. Na
Alifunga goli moja, japo yeye hatumuhukumu sana katika eneo la kufunga, tunamhukumu katika eneo la kuzuia.
hatumpimi kwenye hilo kabisa. Akiwa Simba hapa changamoto yake ilikuwa ni kwamba katika nafasi zote huku kuna Kapombe, huku kwingine kuna Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa ukiwa na magwiji hao alafu unacheza mechi 15, maana yake umejitahidi hasa kwa sababu ni nusu ya mechi za msimu mzima.
Unaiona wapi nafasi yake ndani ya Young Africans?
Nafasi yake, ana uzoefu kwenye ligi ya mabingwa, watamhitaji katika mechi kama, kwa sababu hivi karibuni Shadrack Isaka Boka amekuwa akikabiliwa na majeraha mara kwa mara. Kwa hiyo matokeo yake Kibabage ndo amekuwa akicheza zaidi. Mwalimu wakati mwingine pengine anataka options nyingine katika kucheza kwenye nafasi ile, anaikosa, analazimika baki na Kibabage. Lakini yeye msimu uliopita ligi ya mabingwa, wakati Simba ikifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye alicheza mechi tano. Mechi tano alizicheza, lakini alifanya tackling 2, interceptions 2, clearance hakuwa nayo, yani kubutua mpira. Alikuwa amepiga cross 2. Kwa hiyo uzoefu nao ni kitu cha muhimu. Yanga mipango yao pia kwenye ligi ya mabingwa hapo kundi A, hali yao ni mbaya, wako mkiani, lakini wana mechi 4 mkononi, wanao uwezo wa kubadilisha matokeo kwa kufanya vizuri.
Imekuwa ni kama utaratibu sasa hivi tunaona vilabu hivi vinachukuliana, sio sasa hivi tu, hata kwa siku za nyuma vimekuwa vinachukuliana wachezaji. Ni tofauti na mataifa mengine ambapo mchezaji kutoka timu A ili aende timu B lazima kuna sehemu apite kwanza, alafu ndo elekee upande wa pili.
Sidhani kama yapo hayo. Mimi nina uhakika ni maswala kwanza biashara, pili pia tuseme kwanza sababu za kiufundi, kwa sababu vinginevyo Yanga kwa nafasi ile ukisema ulete mchezaji ni foreigner, mchezaji wa nje, kwa kanuni ya wachezaji 12, maana yake utaanza kuleta tabu nyingine katika kubalance mizania.
Lazima itabidi kuna mtu wa kuondoka.
Wa nyumbani unampata wapi ambaye ana uzoefu wa ligi ya mabingwa ambayo Yanga wanashiriki, wana mechi 4, hatimaye iko mikononi mwao. Wakifanya vizuri mechi 4 zilizobaki zote wanafuzu hatua robo finali. Na unahitaji mbadala, utampata wapi ambaye awe na uzoefu alafu akiwa loko kuna kwa na advantage zaidi? Utaangukia kwake huyu Israel Patrick Mwenda.
Israel Mwenda. Nikukumbushe kitu kimoja, ukiona kuna anayeingia jua kuna anayetoka. Tutaonana tena baadaye kidogo. Naam, huyo ni Ramadhani Mbwaduke akiweza kuangalia hili la Israel Patrick Mwenda, lakini kwa sasa tugeukie mengine ambayo yameweza kujiri hapa katika Mshike Mshike.
Hakika.
Beki wa zamani wa Simba Sports, wa Yanga Sports Club, kumradhi, beki wa zamani wa Yanga Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania Bakari Malima maarufu kama Jembe Ulaya amesema Yanga bado wana nafasi ya kupata matokeo katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe wanaofuata Jumamosi.
Kwanza wanatakiwa watambue wanapoenda kucheza sasa hivi na TP Mazembe, sio TP Mazembe ya misimu miwili iliyokwisha au msimu mmoja uliokwisha. TP Mazembe sasa hivi imebadilika. Alafu ukija ukaangalia TP Mazembe ni magiant, ni timu ambayo ilishafanya makubwa zaidi kwenye hili kombe la klabu bingwa. Kwa maana hiyo wanachohitaji ni kwenda kuiheshimu na kwenda kupambana, wasiende na matokeo ya misimu miwili iliyokwisha kwamba walishinda hapa goli moja na kule wakaenda wakaipiga TP Mazembe, yani walishinda ndani na nje. Wanatakiwa waende wajue kabisa tunaenda kucheza na timu ambayo imebadilika, tunaenda kucheza na magiant. Sasa wakiheshimu na wakiamua kujitoa, nadhani lolote linaweza likawezekana, ila haitakuwa ni mechi rahisi, maana ukija ukaangalia TP Mazembe mpaka sasa hivi na wenyewe hawajafanya vizuri.
Mkoani Morogoro, mashabiki wa Yanga nao wametoa maoni yao kuhusu timu yao kuelekea mechi zijazo za ligi ya mabingwa Afrika.
Sisi kama Yanga inabidi twende kwa nguvu zote, maana Mazembe ana pointi 1, sisi tuna pointi 0. Cha kufanya ni kwenda kwa nguvu moja na uhalisia kwamba timu imebadilika toka tulipoanza na tunakoelekea, kwamba tuna tatizo la kwenye kuscore. Kama mwalimu atatulia akatengeneza mfumo sawa sawa, combination ambayo iko vizuri, tunaweza kuwapiga Mazembe, na mechi inayokuja Mazembe anakuja tena Taifa, tukimpiga tutakuwa na pointi 6. Tunamsubiri El Hilal ambaye tunafuata huko kwake, naye tukishinda tutakuwa na alama 9. Kiuhalisia kwamba kialama ya namba bado na mimi naipa nafasi timu yangu ya Yanga kwamba inaweza ikafanya vizuri na tukaweza kufanikiwa kuingia quarter final.
Ukiangalia TP Mazembe wewe wanavyocheza ni timu ambayo tunao uwezo wa kucompete nayo. Kwa maana hiyo ni wachezaji sasa kutambua, kwa maana Timu kama timu kupoteza michezo miwili, kisaikolojia wachezaji watakuwa wanatoka kwenye mchezo. Kwa maana sasa kinachotakiwa kwa maana ya Mwalimu Ramovic pamoja na benchi la ufundi ni kukaa na wachezaji kuwatengeneza kisaikolojia. Mechi dhidi ya TP Mazembe tunahitajika kupata pointi zote 6, kwa maana ya away tupate pointi 3, lakini nyumbani tupate pointi 3. Huku sasa MC Alger wakija nyumbani kufa na kupona pia tupate pointi 3.
Of course ni kweli tumepoteza mechi, lakini ni changamoto ambazo huwa zipo katika kila klabu, ila nadhani benchi la ufundi limeona changamoto zilizopo, watakaa chini kutafakari wapi tulipokosea ili to improve. Nadhani next time mambo yatakuwa mazuri.
Klabu ya soka ya Simba imeendelea na kampeni zake za kispika ikiwa ni hamasa kuelekea mechi yake ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien itakayochezwa Jumapili wiki hii. Hamasa ya kispika imefanyika katika maeneo mbalimbali jiji la Dar es Salaam ili kuwahamasisha mashabiki wa timu hiyo wajitokeze kwa wingi kuiunga mkono timu hiyo siku ya mechi itakapopigwa dimba la Benjamin Mkapa. Khadija Khalifa na taarifa zaidi.
Uzinduzi wa kispika kuelekea mchezo wa Jumapili hapa Tandika Davis Corner. Ahmed Ali anaelezea mpango mzima.
Maandalizi yanakwenda vizuri, namshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda sawa. Timu imeingia kambini hii leo kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu. Sisi kwa upande wetu, idara ya habari tunaendelea na hamasa kuhakikisha kwamba tunawafikia na kuwashawishi wanasimba wengi zaidi kuja uwanjani siku hiyo. Na kesho tutakuwa na tukio maalum ambalo litafanyika chuo cha uhasibu TIA, ambayo itakuwa ni tukio la kuendesha draw, ambapo kama unakumbuka tumetangaza kwamba siku ya Jumamosi tarehe 14 katika viwanja vya Mbagala za KM tutakuwa na bonanza ambalo linawashirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni mashabiki wa Simba, linaloitwa Simba University Bonanza. Kutakuwa kuna vyuo vyote vya Dar es Salaam na tacheza mechi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo takachokifanya siku ya kesho ni kufanya draw ili kila mtu amfahamu mpinzani wake.
Tulipata fursa ya kuongea na washabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo unaokuja.
Ndiyo, namuomba Mungu atujalie tupate pointi 3 kwa uwezo wa Mungu, inshallah. Naamini Mungu anatuona sisi, tunataka tufike hata robo hata nusu, Mungu akitufikisha inshallah.
Kwa kweli mchezo utakuwa mgumu sawa, lakini kwa sababu Simba na imani wamejipanga vizuri kuhusu mechi ya kesho kutwa, na imani watapata ushindi, kwa sababu na wale wapinzani huwa wamepoteza michezo mingi sana. Kwa hiyo na wao wanavyotakuja hapa watakuwa na mahesabu yao kwamba tukiwafunga Simba tutajiwekea katika mazingira mazuri kwenye huu mchezo.
Kama mashabiki wa Simba tupo vizuri, tumejipanga, tiketi tumeshanunua, tupo tayari kwa ajili ya kushangilia timu yetu siku ya Jumapili. Mashabiki wote waliopo kiunga cha Tandika, Temeke, Ubungo, wapi, wote tunaomba tukaujaze uwanja wa Taifa.
Nikiripoti kutoka hapa Tandika Davis Corner, ni mimi Khadija Khalifa wa Azam Sports.
Kiungo mshambuliaji mpya wa Simba Sports Club Elie Mpanzu, raia wa DR Congo, ataanza kuvaa uzi wa wekundu wa Msimbazi mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili wa ndani litakalofunguliwa tarehe 15 ya mwezi huu.
Elie Mpanzu, usajili wa CAF unafunguliwa mwezi wa kwanza kwa maana ya Januari. Hivyo Mpanzu kucheza michuano ya CAF ni mpaka Januari ifike. Na michuano ya ndani dirisha linafunguliwa mwezi huu tarehe 15. Kwa hiyo mechi yote ambayo Simba itacheza kuanzia tarehe 15, mechi ya nyumbani, manake Mpanzu atakuwa ataingia kuitumikia Simba.
Je, mashabiki wa Simba mkoani Morogoro wao wanasemaje kuelekea mechi ijayo dhidi ya CS Sfaxien kombe la shirikisho?
Naamini kabisa Debora Fernandes anapaswa kuanza na yule mwenzake Okejepha. Na zaidi na zaidi mashabiki tujitokeze kwa wingi uwanjani kuwa support ama kuisupport timu yetu tuweze kupata matokeo mazuri. Ile hamasa ya wenzetu mashabiki wao ilisaidia zaidi kuleta chachu mpaka timu yao kupata matokeo. Lakini mimi naamini moja kwa moja Simba tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana ambapo mwalimu akitulia vizuri, akipanga kikosi vizuri, tutapata matokeo mazuri.
Mpira ndani wachezaji ni wachezaji 11.
Kwa hiyo mchezaji wa 12 ni sisi mashabiki. Kwa hiyo mimi naambia mashabiki wenzangu tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaisupport timu yetu, tuhakikishe kwamba tunafikia lengo ambalo tulipanga kufika katika msimu huu wa ligi hii.
Sasa hivi Simba tuko vizuri sana, japo wapinzani wetu walikuwa wanatuangalia kwa jicho ambalo sio zuri sana, lakini sasa hivi wao wenyewe wanatuhofia sisi, naweza nikasema kwa namna hiyo. Lakini tunachohitaji, tunahitaji kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa mechi zijazo tunatumai mwalimu ameangalia wapi ambapo kulipokuwa kuko vizuri, na sasa hivi tuna imani atarekebisha pale ambapo hakuko sawa.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF limesema dirisha dogo la usajili litafunguliwa rasmi Disemba 15 mwaka huu na kufungwa Januari 19 mwakani. Hivyo timu zinazotaka kufanya usajili zitumie vyema muda huu kwa kufuata taratibu na kanuni. Hayo yamesemwa na ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo wakati akizungumza na Mshike Mshike.
Dirisha linapofunguliwa ni wakati ambako sasa timu zinaweza zikaanza kuingia kwenye mfumo wa usajili wa TFF ambao unafahamika kama TFF FIFA Connect, ambako huo unaweza kufanya huo usajili wako na uhamisho wa kimataifa, kwa maana ya uhamisho kwa wachezaji ambao wanahitaji ITC, manake pia ni wakati ambako unafanya usajili huo. Lakini ikumbukwe kwamba kuna kanuni ambazo zinaongoza katika idadi ya wachezaji wa kigeni. Maanake ni kwamba kama umetimiza idadi, maanake ni kwamba ni lazima uwe na idadi ambayo iko pungufu ya ile ambayo inatakiwa ya ukomo wa idadi ya wachezaji wa kigeni, ndipo ambapo unaweza ukasajili mchezaji mwingine wa kigeni kama manake haujatimiza ile idadi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Lakini pia hata kwa mchezaji mwingine yoyote, manake ni kwamba kama umetimiza idadi ambayo inatakiwa ya wachezaji, manake ni kwamba pia hauwezi kufanya, manake ni lazima uwe na nafasi ya kuweza kufanya huo usajili wa kuweza kuongeza hawa wachezaji katika wakati huu wa dirisha dogo.
Katika hatua nyingine, Ndimbo ameeleza pia usajili wa shirikisho la soka Afrika CAF kuhusu lini dirisha dogo la usajili litafunguliwa na taratibu zinazotakiwa kufuatwa.
Kwenye usajili wa dirisha la CAF, dirisha la CAF natarajia kufunguliwa kuanzia Januari mosi mpaka Januari 31 kwa timu ambazo zinacheza katika mashindano hayo ya CAF. Lakini yenyewe manake imeelekeza kabisa kwamba unatakiwa uwe na maximum ya wachezaji 7 wakiwemo wachezaji 4 ambao ni replacement. Kwa hiyo manake katika wakati huo unacheza katika idadi hiyo ambayo imeelekezwa kwa mujibu wa kanuni hizo.
Tukia sasa ligi kuu ya NBC. Ligi hiyo imeendelea hii leo kwenye viwanja viwili ambapo saa 10 jioni kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo wenyeji JKT Tanzania wametoka suluhu dhidi ya Pamba Jiji FC. Tupate taarifa zaidi.
Elie Mpanzu, usajili wa CAF unafunguliwa mwezi wa kwanza kwa maana ya Januari. Hivyo Mpanzu kucheza michuano ya CAF ni
Naam, nikuombe radhi kwa kuchelewa kwa taarifa hiyo. Lakini mchezo mwingine uliopigwa leo usiku, Kagera Sugar walialika Namungo FC dimba la Kaitaba, na matokeo katika mchezo huo timu hizo zimetoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, mwenzetu Patrick Nyembera amezungumza na makocha wa timu hizo ili kupata tathmini yao ya kina kuhusiana na kile kilichotokea ndani ya dakika 90.
Naam, dakika 90 za mchezo zimekamilika katika uwanja wa Kaitaba hapa Kagera, na matokeo kama ambavyo umeweza kuyashuhudia ni goli 1-1, timu hizi zikigawana pointi. Niko na kocha za timu mbili, likiwa na kocha wa timu mwenyeji Morris Medo ambaye tuliongea naye mapema kabla ya mchezo huu, lakini mchezo umekwisha. Nini amekiona, nini hakikwenda sawa katika mchezo huu? Coach Morris Medo, we had an interview before, and one of the major thing you talk is about creating a chance, but the player not using it. So the result is 1-1 today. What didn't go well according to your plan?
Experience, experience. We're missing experience. We're missing some quality on the last third of the field. We created a lot. We dominated the game. If you look at the game, like football on the floor, 1 and 2, 2 touches, freedom, creativity, all team work together as one piece of cloth. We just are missing some experience. I mean, I don't know what else to do. Should I go? I score goals myself? I don't know.
Well, I know that one game is over and there's improvement with the youngster that you're using. Next match, next plan, new team.
No, first, I want to say the Hongera to My Toto here, Enrique, yes, he's a fantastic player and he deserves to be a man of the game. So that's one. Two, for preparation for the next game. Next game is Simba is here on the 21st. Hopefully we can make some changes, new players coming, new fresh ideas, new blood coming to help us. I really don't know what else to do at this point. Yani, you watch. Like, alhamdulillah, we are okay. As long as you don't lose, you're doing a good job in football. But okay, inshallah.
Thank you very much, coach, and all the best for your next game. Na namsikiza coach Melis Medo akizungumzia vile ambavyo vimejitokeza leo na kikubwa akimsifia Eric Mwijage kwa kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huu kwa kile ambacho amekitoa na mchango, akionyesha uzoefu wake katika hapa. Zaidi ya hapo, anasema hajui afanye nini, aingie yeye kufunga au afanye nini, lakini bado kuna experience ambayo haipo kwenye timu yake, ikipatikana basi watakuwa wako vyema. Lakini narudi kwake Juma Mgunda, maana tulizungumza naye mapema, kama alivyo mwenzake Morris Medo, naye ametengeza nafasi nyingi, lakini baadaye hali haikuwa hivyo. Juma, nimemsikiza kocha mwenzako naye akizungumzia yale ya benchi yalikuwa yamekamilika, lakini pale mwisho pale kwenye utamu wenyewe kuna shindwa kukamilika. Kwako wewe leo hii hali ilikuwa vipi na nini ambacho akikwenda kwa ule mpangilio kazi wako uliotaka uende?
Kwanza wale yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mechi imekwisha salama, watu wazima wa afya. Hilo ndio jambo jema. Lakini kubwa ni kwamba ukija kwenye mchezo wenyewe tumetengeneza nafasi tatu, clear chances, na kwenye game ambazo tunatafuta matokeo kama haya ukizipoteza inasumbua. Lakini siwezi kuwalaumu wachezaji wangu. Mechi hizi zina tension, zina pressure kubwa. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kutafuta kuipatia timu yake matokeo. Kwa hiyo yale nimeyachukua mimi kama mwalimu, twenda kuyafanyia kazi, tufanye ili kuhakikisha kwamba katika mechi zijazo tunafanya vizuri. Kutengeneza nafasi nzuri katika mechi kama hizi halafu kupoteza ina gharama yake. Kwa hiyo naamini kabisa tunaweza kucheza mchezo mwingine wiki inayokuja, basi yale mazuri ambayo tumeyafanya tutaenda kuhakikisha tunayafanya vizuri ili yawe mazuri zaidi na mwisho yote tupate matokeo yanayofurahisha. Lakini yote kwa yote ni washukuru wachezaji wangu, twenda kujipanga, twenda kwenye viwanja vya mazoezi kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho katika mambo yote ambayo yamejitokeza. Mazuri tutaendeleza yawe mazuri zaidi, lakini mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi ili yapungue, mwisho wote na sisi ifike mahali tucheke kama unavyocheka wewe.
Ukiwa na karango ruhusiwi kupiga nini?
Huwezi kutafuna karanga ukapiga mluzi mwiko. Haiwezekani. Tafuta, chagua kimoja. Tafuna karanga kwanza, ukimaliza piga mluzi. Lakini unaweza kutafuna karanga ukapiga mluzi. Jaribisha.
Shughuli ngumu.
Ngumu eh? Salamu alaykum.
Naam, ni Juma Mgunda huyo akiwa anatupa moja msemo wake maarufu kabisa, lakini hapa tunatamatisha. Eric Mwijage akiwa amerejea nyumbani anaonyesha uzoefu wake na akikabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora kutoka kwa Mr. Mbunge ambaye yeye anatoka NBC hapa Kagera. Ni zawadi ambayo amedeserve kwa kile alichokifanya na ndio anachomoka moja kwa moja Eric Mwijage katika haya aliyofanya. Na hiki ndicho ambacho tumeweza kumalizikia. Hii ni Kagera, ukiweza kuangalia kule utaona hali halisi ambayo ipo katika kumalizia yale yaliyoko mchezoni. Shukran sana kwa nyinyi mliokuwa pamoja nasi Mshike Mshike Viwanjani. Najua mnaendelea na kile ambacho sasa hivi kipo katika meza yenu ya michezo. Shukran sana.
Namshukrani sana Raymond Nyembera Pato kwa kuweza kutufahamisha kile ambacho amekizungumza makocha wa timu hizo. Lakini sasa nachukua nafasi hii kuungana na Ramadhani Mbwaduke tuweze kuzungumza hapa. Huwezi kupiga mluzi kuna tafuna karanga.
Kabisa.
Naam, ambacho kimetokea katika mchezo huu ni sare, ni sare ya kufungana goli 1-1.
Yeah. Ndio. Yeah.
Wametoka kukutana timu inayoshika nafasi ya 14 na nafasi ya 15.
Yeah.
Ila kwa upande wa Namungo wakiwa na faida ya kuwa na mchezo mmoja.
Kabisa. Ndio. Yeah.
Kuna hatari kiasi gani kwa timu hizi?
Zote ziko kwenye hatari kwa sababu kumbuka timu mbili za mkiani huwa zinashuka daraja straight. Alafu mbili zinazofuatia kutoka mbili za mkiani ni playoffs. Sasa unapozungumzia ya 15 na ya 14, maana kuna ya 16 Ken Gold, halafu ya 15 ni Namungo, halafu ya 14 Kagera Sugar. Maana yake Namungo amecheza michezo 13, Kagera amecheza michezo 14.
Namungo lakini wana mchezo mmoja mkononi. Kagera wana michezo 14.
Kwa hiyo hali zao sio nzuri kwa ufupi. Sasa matokeo yake ikafanya mechi iwe nzuri zaidi kwa sababu kwao ni kama mechi ya fainali. Zote kwa nafasi zilizopo, kila mechi kwao ni kama fainali. Tuliobahatika kushuhudia mechi tumeburudika vya kutosha. Zilikuwa ni za kimbinu sana, kushambuliana kote, na sare kwa kiasi kikubwa imechangiwa na maeneo yao ya ushambuliaji kutotumia nafasi, kwa sababu Amezungumza hapa Mgunda, tumesikia nafasi tatu za wazi, mojawapo zilimkuta Kabunda ambaye ndo alofunga bao katika ile moja moja, lakini alipoteza nafasi miongoni mwa nafasi zilizojitokeza leo hii.
Nafasi tatu za wazi lakini wakashindwa kuzitumia vyema.
Hii hapa mojawapo katika hii hapa marudio, huyu hapo ni Kabunda. Tazama, hii ni miongoni mwa zile nafasi ambazo anazungumzia kocha Juma Ramadhani Mgunda Guardiola Mnene. Pasi nzuri ilikuwa imetoka kwa Jacob Masawe, lakini tazama kilichotokea. Hii ni mojawapo. Lakini pia kwa Kagera Sugar pia kuna nafasi walizipoteza. Zipo zilizomkuta Mwijage, man of the match, alifanya vizuri sana lakini kuna nafasi alipoteza. Hii ndio ile ya Kabunda, akapata nafasi nyingine tena. Yaani baada alipopoteza ile akapata nafasi hii ambayo bahati mbaya shuti lake amepiga kumwelekea golikipa Chalamanda.
Dirisha dogo la usajili tumesikia hapa Disemba 15 linafunguliwa.
Yeah. Yeah.
Kuna kazi gani ambayo inabidi kufanyika, si kwa vikosi hivi tu, kwa vikosi vyote ambavyo vimeonekana kuwa dhaifu hali?
Yeah. Of course, mojawapo majukumu yao ni pamoja na kuimarisha kwa mfano kwenye maeneo ya umaliziaji. Kagera Sugar wameonekana kwamba kuna shida kidogo, lakini pia Namungo. Namungo unajua mpaka sasa timu ambazo safu yake ya ushambuliaji ina huruma sana, imefunga mabao machache, ni Namungo namba 1 wao pamoja na Tanzania Prisons. Pamoja na kufunga leo bao, maana yake wamefikisha mabao 6, ndio timu iliyofunga mabao machache. Halafu Kagera Sugar ni timu ya tatu kwa kufunga mabao machache, ina mabao 8 tu. Kwa hiyo unaona kabisa katika maeneo ya kwenda kuongeza nguvu ni katika maeneo ya ushambuliaji. Hapa nimezitaja hizo timu mbili, lakini timu nyingine pia kwenye maeneo mbalimbali, hasa hapo zinatofautiana namna ya kushughulikia tatizo lipi kwa kila timu. Maana nyingine zinasumbuliwa tumesema kwenye ushambuliaji, nyingine kwenye ulinzi. Kuna timu kama Fountain Gate yenyewe inafunga mabao mengi na ruhusu mabao mengi. Hapa sasa ni swala la kuimarisha katika maeneo sasa kwenye kuzuia, lakini wakati huo kuangalia mfumo gani ambao mwalimu Muya na wenzake wakiufanya ili waimarishe mizania sahihi kati ya kufunga na kuzuia. Kwa hiyo juu ya kuaddress kushughulikia matatizo katika timu zote inategemea matatizo yapi katika timu ipi. Changamoto katika dirisha dogo kwa kawaida unaweza usipate ile option namba 1 unayoitaka, kwa sababu wale unaowataka wewe wale wapo kwenye timu nyingine na ni ngumu kuwachomoa. Kwa hiyo utakuwa na mpango plan B, lakini kwa sababu unataka ku rescue situation kwamba mbaki katika ligi kuu, mwingine unataka safari ile ya kuwania taji ikamilike, basi piga huo, itabidi utafute hiyo plan B ya kukuwezesha mtimize mipango yenu.
Nikukumbushe tu Mbwaduke kwamba kila nafasi katika ligi kuu ya NBC kuna mzigo ambao umewekwa na Azam TV.
Yeah. Ndio. Azam Media.
Kwa hiyo hapo kuna vita nyingine iko hapo.
Yes. Kabisa, hivi vita huwa haishi mpaka mechi ya mwisho. Yaani hata ile ambayo ishajua sisi hapa tumeshaangukia nafasi fulani. Yeah, lakini bado atapambana. Amini washajua kabisa hatima kwamba sisi tunacheza playoff, lakini utatamani playoff yako uwe wa juu kuliko mwingine.
Na hata kama unashuka basi tunakupa kile unapewa kile kianzio cha kwenda kuanza nacho huko. Nikushukuru kwa sasa Mbwaduke.
Kabisa kabisa. Shukran, shukran.
Naam, huyo ni mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, tumemsikia akiweza kutupitisha katika mchezo huo wa Kagera Sugar dhidi ya Wawaja wa Kusini na Namungo Football Club uliokamilika kwa timu hizo kufungana goli 1-1. Kabla ya kupata mapumziko mafupi, ni kufahamishe kile ambacho tutakifahamu mara baada ya kurejea. Naam, tukitazama kile ambacho tutakifahamu hapa mara baada ya kurejea katika Mshike Mshike ni pamoja na JKT Queens yajivunia usajili bora ambao imeweza kuufanya, lakini pia tutafahamu kuhusiana na lile la FIFA kuithibitisha Saudi Arabia kuwa mwandaji wa fainali za kombe la dunia mwaka 2034. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho Alhamisi kwa michezo miwili kupigwa jijini Dar es Salaam, lakini mchezo mwingine utapigwa kule Singida. Kwa hapa Dar es Salaam, KMC FC watakipiga dhidi ya Mashujaa katika mchezo utakaopigwa KMC Complex. Kuelekea katika mchezo huo, kocha msaidizi wa KMC Adamu Mbwana na mchezaji wa timu hiyo Ali Shabani wamezungumzia maandalizi yao.
Sisi kama KMC tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho. Tumepata mapumziko ya kutosha, lakini kama mnavyofahamu tulikuwa na mechi ya FA last week. Kwa hiyo tumeitumia ile mechi kama kupush intensity ya wachezaji wetu. Kwa hiyo physically wako vizuri kwenye fitness. Psychologically pia wachezaji wetu wako vizuri, kwa maana walipata kipindi cha mapumziko kidogo cha siku 2, hivyo wakaenda kurefresh na familia zao, kwa wakarudi wakiwa vizuri. So in terms ya akili yao iko sawa sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Technically, tactically walimu tushamaliza kila kitu uwanjani, so tuko impressed na namna ambavyo tunaendelea na mazoezi na tuna imani inshallah kesho tutapata matokeo.
Ni kwamba katika mchezo wa kesho tupo vizuri, tumejiandaa vizuri na yale ambayo mwalimu katufunza na imani tutayaonyesha kesho, na inshallah tutapata matokeo katika mechi ya kesho, kwa sababu ni kitu ambacho tunachokihitaji sana kabisa, kupata matokeo ili kuweza kutoka sehemu ambayo tuliko na kuweza kusogea juu.
Kwa upande wa Mashujaa FC, kocha Mohamed Abdallah Bares na mchezaji Omari Kindamba wamesema wanaingia kwa tahadhari katika mchezo huo ili waweze kupata ushindi.
Kikubwa zaidi ni kuomba vijana wawe vizuri na tuone kuwa tunaingia namna gani ya kuweza kupata alama tatu katika mchezo wa KMC. KMC tunafahamu ni timu nzuri, timu ambayo ina walimu wazuri na ina vijana wazuri na wanatumika kwa wakati ambao wanahitajika. Kwa hiyo na sisi kama Mashujaa, vijana wangu tumewapanga vizuri na tumejiandaa vizuri na tuna imani tutafanya vizuri. Kwa kweli tumecheza mchezo uliopita wa ligi, hatukuweza kupata matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia. Tumecheza na Kagera, lakini mchezo wa kesho tuna imani kuwa tunaingia kwa namna ambayo tunahakikisha kuwa tunakaribia kulifunga dirisha hili tukiwa katika hali ya kupata alama tatu katika mechi zetu zilizobakia. Kwa katika mechi zetu zilizobakia mojawapo ni KMC. Tunafahamu kuwa KMC haina matokeo mazuri kwa mechi ambazo zimepita, lakini sidhani kama ndo ni timu ambayo dhaifu. Ni timu bora na timu ambayo inaelekea itaonyesha ubora. Lakini kwa sisi game plan ambayo tunaingia nayo ni kuwalazimisha, lazima wafanye makosa tuweze kuweza kuwahukumu katika makosa yao.
Mimi kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote nawawakilisha hapa, maandalizi yetu ni mazuri kuelekea mchezo wa kesho, na nina matumaini makubwa timu yetu sisi kama Mashujaa mchezo wa kesho tutafanya vizuri.
Kikosi cha Dodoma Jiji na Singida Black Stars vimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC unaotarajia kupigwa kesho dimba la CCM Liti mkoani Singida Disemba 12 saa 8 mchana. Mwandishi wetu Deus Liganga kutoka Singida ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mechi itakuwa ngumu kwetu, lakini tumejipanga vizuri. Tunajua kama wenzetu wametoka kwenye loss, tunakwenda kukutana na Wounded Lion, na kutana na Wounded Lion hauwezi kui write off kusema kama haiwezi kuwa na ndio inazidisha kuwa na ukali sana. Ukiangalia sisi gisi tulijiandaa, tumejiandaa na tunajua umuhimu wa pointi tatu, kwa kuwa tuko na target kusema tukimaliza mwaka tumalize mwaka tuko na pointi kadhaa, na hiyo target tulijipa, tunataka hii ni moja miongoni mwa process ya kufikia hilo target. Tuko vizuri, wachezaji wote wako vizuri. Tulikuwa na mainjury hapa kati, lakini wote wameisha rudi.
Morali ya wachezaji ipo vizuri, morali ya wachezaji ipo vizuri kwa sababu watu wameamka salama. Sisi tunachosubiria tu ni siku ya kesho tuamke tena salama ili tuweze kupata ushindi.
Tulikuwa na michezo ya FA hapa imeshapita, kwa hiyo tunarudi kwenye ligi sasa. Kesho tunakutana na Singida. Tunajua Singida ni timu ambayo ina ubora na wako nafasi za juu. Kwa hiyo tunajua tunakuja kucheza mechi ya namna gani. Tumetoka kucheza na Azam mechi ngumu, kwa hiyo tunajua tunakuja kucheza na Singida itakuwa mechi ngumu zaidi. Lakini yote kwa yote nafikiri tumejipanga, tumekaa, tumefanya marekebisho na tumeboresha yetu yale mazuri ili tuweze kupata pointi katika mchezo wa kesho.
Kikubwa sisi ni kufika kesho uwanjani kupambana. Kocha ameshaongea yote, si kazi yetu tu ni kufika kuimarisha hiyo yote ambayo kocha ameongea, tuhakikishe tumepata matokeo na tuwe tuna furaha.
Lipia sasa kisimbuzi chako basi ili uweze kushuhudia mitanange hiyo ya ligi kuu ya NBC ambayo inaonyeshwa mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Na sasa tukatazame kile ambacho kimezungumzwa na mashabiki wa soka Dar es Salaam wakizungumzia michuano ya Mapinduzi ambayo inataraji kufanyika mwezi Januari.
Kama timu zinakuja nyingine na zimeongezeka, basi kwamba watu watakuwa wamejiandaa na sisi tujiandae. Na sisi tunatakiwa tuwe na furaha, sio kila siku majonzi katika timu yetu ya taifa bwana. Maana sasa inafika stage sasa watu wanakuwa hawana na imani na timu ya taifa. Na hiyo yote kutokana na nini? Kutokana na watu jinsi wanavyo, yani wale viongozi wanavyoiangusha timu ya taifa. Mtu anakuwa bora feeling zake azihamishe kwenye klabu kuliko timu ya taifa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi naona kwenye choice, kocha awe ana choice nzuri ya wachezaji na asiangalie kwa kuwa huyu nani au huyu nani, yeye aangalie tu wachezaji, yupi anayejituma ampe nafasi ya kucheza, sio jina, mchezaji anayejituma. Maana kujituma katika mpira ndo mzuri mchezaji.
Wachezaji, viongozi na kocha, lao liwe hilo, wasiwe na mtafarakano kwenye timu. Kwenye timu yao atakapokuwa na mtafarakano, huyu kocha anataka wachezaji hawa, kiongozi huyu anataka wachezaji hawa, anapiga simu sijui kiongozi gani anataka wachezaji hawa, hapo timu haiwezi ikafaulu, lazima ifeli.
Kwa hiyo kikubwa zaidi wawe na ushirikiano, lao liwe moja, mazoezi kwa bidii, na kingine upande wa kocha. Kwa sababu ukiangalia hata kama kombe la dunia lililopita, timu zilizoshiriki, ukiangalia ile kombe la dunia, ukiwaangalia wale makocha waliokuwepo kwenye zile timu za taifa, unaweza ukapata timu labda 3 au 4 za kombe la dunia ambazo ndio lina kocha mgeni. Kikubwa zaidi watu wanaenda na wazawa, kwa sababu mzawa ndo anajua kwake alipotoka na anaelewa anakoenda afanye nini.
Ni mashabiki wa soka hao wakizungumzia kile ambacho kitajiri katika Kombe la Mapinduzi. Tuelekee kwingine sasa na moja kwa moja tuelekee mkoani Tabora ambapo mashindano ya kusaka vipaji vya watoto na vijana kwenye michezo ya aina mbalimbali kwa mikoa minne ya kanda ya magharibi yamezinduliwa rasmi leo katika viwanja vya shule ya sekondari Tabora Boys huko mjini Tabora, huku malengo makubwa ya mashindano hayo ni kusaidia watoto na vijana kugeuza vipaji vyao kuwa ajira itakayowasaidia kujenga maisha yao ya baadaye. Taarifa zaidi na Juma Kapipi.
Zaidi ya washiriki wapatao 660 kutoka mikoa ya Kigoma, Shinyanga, Simiyu na Tabora wamekutana hapa katika viwanja vya Tabora Boys kushiriki mashindano haya ya kusaka vipaji ambayo yanaratibiwa na shirika la kimataifa la Compassion Tanzania.
Okay, kipaji changu.
Afisa maendeleo ya michezo manispaa ya Tabora Michael Kaluli amezindua rasmi mashindano hayo ambayo yatatimua vumbi kwa muda wa siku 3 mfululizo.
Watoto baadaye watakuwa wana vipaji vingi vya uchezaji na Tanzania tutapata wachezaji walio bora kutoka kwenye shirika hili la Compassion. Hawa watoto wanapolelewa kimichezo, baadaye wanakuwa wachezaji wazuri.
Ni matumaini yetu kuwa vijana hawa kupitia vipaji mbalimbali watakuwa chachu ya kuleta maendeleo kwa jamii inayowazunguka na taifa kwa ujumla. Kama kauli mbiu inavyosema, kipaji changu ajira yangu.
Sisi msingi wetu wa huduma ni kuwaandaa kwa ajili ya kuwa na maisha bora hapo baadaye. Basi tunatamani wale wenye vipaji, kama ana kipaji cha mpira wa miguu, tunatamani kumsikia akicheza kitaifa na kimataifa. Tunataka hiyo historia sasa, hao waigizaji na wachezaji wakubwa watoke kwenye kanda yetu ya magharibi kwa vituo vyetu vya huduma ya mtoto na kijana.
Hata hivyo, washiriki wenyewe wa mashindano hayo wameonyesha kuwa na mwamko mkubwa na wa hali ya juu, wakijenga imani vipaji vyao sasa vitakwenda kuonekana baada ya kuibuliwa.
Ukapata mafanikio makubwa kupitia mpira. Tumeona watu wengi, watu wakubwa walianza kama sisi wenyewe.
Sababu kuna watu wanaweza wakawa wanatutazama namna tunavyoonyesha vipaji na kukaa na timu mbalimbali wakatuchukua kwa ajili ya kutuendeleza pia.
Ndiyo, tunaamini kabisa katika haya mashindano tunaweza kufikia mbali na tumejiandaa ipasavyo kwa ajili ya kuonesha ili tuweze kuonekana katika sehemu mbalimbali.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Uongozi wa JKT Queens unajivunia usajili mzuri wa wachezaji wazawa walioufanya, kwani umekuwa bora na unatoa ushindani wa kweli katika ligi kuu ya wanawake nchini. Ashraf Saidi ni meneja wa timu hiyo.
Ukilinganisha misimu hii miwili ya sasa hivi na huko tulikotoka kwenye football ya kike kuna mabadiliko makubwa sana. Yaani kwa mechi kama hizi kipindi cha nyuma ilikuwa unakuja uwanjani ukiwa unajua kabisa timu fulani inakwenda kushinda, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu zimewekeza za kike, TFF nao wanajitahidi kusapoti kwa nafasi yao. Kwa hiyo kiukweli naamini miaka miwili mingine ya mbele kutakuwa na mambo makubwa zaidi ya sasa hivi. Kama unavyoona JKT sisi tumewekeza sana katika wachezaji ambao ni wa ndani. Hatujawekeza sana katika huko nje, lakini kwa wandani hao wao kama unavyoona sasa hivi ushindani mkubwa sana kwa vilabu vyetu hivi vya wenzetu hivi vingine ambavyo vinasajili kutoka nje, lakini bado tunashindana nao na mpaka kuchukua ubingwa tunachukua. Kama msimu huu naamini Mwenyezi Mungu akijalia tunachukua ubingwa tena kwa mara nyingine. Ninachopenda kuambia wadau wajitokeze kwa wingi kama wanavyofanya kwa wanaume, kama kuna uwezekano waje na huku upande wa kike, kwa sababu huku sasa hivi ndio kumechangamka hata zaidi ya huko tunakoenda, hata kwa wanaume, kwa sababu kwa wanawake kama unavyojua tumeenda World Cup, tunacheza tena hapa AFCON. Kwa hiyo kama kuna uwezekano waje huku kwa chini kwa wanawake na kwa kupushi ili kuendane na huko juu kwa wanaume.
Na mashabiki wa soka la wanawake wametoa maoni yao juu ya ukuaji wa soka hilo hapa nchini.
Ukilinganisha misimu hii miwili ya sasa hivi na huko tulikotoka kwenye football ya kike kuna mabadiliko makubwa sana. Yaani kwa mechi kama hizi.
Taarifa hizo kuweza Na sasa tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu hapa katika Mshike Mshike. Upo nami Akida Kilango.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Michuano ya vijana kwa nchi mbalimbali za Afrika yajulikanayo kama Chipukizi Cup yameanza jijini Arusha, yakitarajiwa kutoa fursa kwa vipaji vya vijana kutimiza ndoto na kupata malengo, kuweza kuyafikia malengo yao kupitia mchezo wa soka. Chipukizi Cup inafanyika kwa mwaka wa 15 sasa, ikihusisha vijana kuanzia umri wa miaka 7 hadi miaka 20, ambapo msimu huu unahusisha timu 32 kutoka mataifa tofauti Afrika. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi wa Future Stars Academy Alfred Itaeli anasema taasisi yake inayoandaa michuano hiyo imeingia makubaliano ya pamoja na kampuni ya kimataifa ya usimamizi wa michezo ya New Era Interconnection kwa ajili ya kufanikisha zoezi la kupata vipaji vya soka.
Tuna furaha kubwa na kufarijika kwamba mashindano yanazidi kukua na uhitaji unazidi kuongezeka na wigo unapanuka zaidi ikiwa tunaongeza idadi za nchi. Lakini vile vile tuna mwaka huu tumeweza kushirikiana na taasisi mbalimbali.
Kikubwa kinachofurahisha kwenye haya mashindano ni nini? Ni umri wa vijana wanaocheza. Ukijaribu under 9, under 12, under 15, under 17. Pale ndo mpira uliokuwepo kiuhalisia kabisa. Hauwezi ukapata timu za taifa nzuri usipoweza kuzingatia umri wa chini ya miaka 17, 15, 12. Pale ndo mtoto anapoandaliwa kuwa mchezaji mzuri na kuwa na nidhamu ya mpira.
Inaarifiwa kuwa nyota wa zamani wa kimataifa raia wa Mali aliyechezea vilabu mbalimbali barani Ulaya, Freddy Kanouté ni miongoni mwa mawakala watakaotua Arusha kusaka vipaji na kuviendeleza katika taasisi yake. Michezo hiyo inafanyika katika viwanja mbalimbali vya michezo mkoani Arusha vikiwemo UWC, Aga Khan, St Constantine, TGT na Braeburn International. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mtanzania Mwahija Kisoma amerejea nchini akitokea Abu Dhabi, Dubai, aliposhiriki mashindano ya dunia ya mchezo wa mbio za vikwazo. Mwahija anakuwa Mtanzania wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kushiriki katika mashindano hayo yenye hadhi ya kipekee na amefanikiwa kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini.
Nilienda kwenye mbio za vikwazo au kushiriki kama Mtanzania pekee, au niseme ni Mtanzania lakini pia ni mshiriki kutoka Afrika Mashariki, ambayo nimeenda kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya mbio za vikwazo. Kulikuwa na mashindano mawili ya mbio za vikwazo, moja imefanyika jijini Abu Dhabi na jingine limefanyika jijini Dubai. Kwa hiyo Abu Dhabi nimefanya mashindano matatu. Inaitwa ya kwanza kuna mbio za kilomita 5, lakini kuna mbio za kilomita 21 na mwisho nikafanya mbio za kilomita 10. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumeweza pia kuingiza mshiriki na kuweza kupata hadhi ya trifecta. Sasa trifecta ni nini? Mwingine anaweza akajiuliza trifecta ni kitu gani? Kwa nini umepata trifecta? Trifecta hii ni hadhi ambayo anapewa mchezaji akifanya mashindano matatu ama zaidi mfululizo kwa mwaka husika. Lakini fursa nyingine ya kipekee kabisa ambayo nimeipata au tumeipata sisi kama Tanzania kuweza kutangaza vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana nchini kwetu, utalii, kutangaza mambo mazuri ambayo yako Tanzania, bahari nzuri tuliokuwa nao, visiwa vyetu vya Zanzibar, Royal Tour, mtu mwingine namuonyesha kabisa hii ndo Tanzania, mlima Kilimanjaro.
Kutazama mbio hizo za vikwazo sasa tuhitimishe Mshike Mshike kwa muhtasari. Hitimishe Mshike Mshike kwa kutazama muhtasari, na miongoni mwa yale ambayo tulikuwa nayo ni pamoja na kikosi cha Yanga kuondoka nchini kesho kuifuata TP Mazembe, Israel Mwenda akianza kujifua. Na klabu ya Simba imeendelea na hamasa kuelekea mchezo wa Jumapili kombe la shirikisho dhidi ya CX Faction. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.